Maeneo husika kwa matumizi. Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na malalamiko ya muda mrefu kwa wananchi kulipishwa fedha za ankara za maji wakati mabomba hayatoi maji na mita zinakuwa zimesimama muda mrefu. Ankara hizo zinapelekwa kwenye maeneo ambayo mamlaka za maji zinajua kabisa maji hayatoki katika mabomba. Aidha, maeneo mengi maji yanatoka kwa mgao wa wiki mara moja au mbili tu, lakini ankara zinaletwa sawa na kuwa umetumia maji mwezi mzima wa siku 30. Mheshimiwa Spika, licha ya maji kutoka kwa staili hiyo, wananchi wananunua maji kwa ndoo moja au dumu kwa shilingi kati ya 300 mpaka 500 wakati wanalipa ankara zao za maji bila ya kupatiwa maji. Mheshimiwa Spika, kwa mkoa wa Dar es Salaam tatizo hili limekuwa sugu kutokana na ukweli kwamba kati ya mamlaka husika na halmashauri za manispaa za Kinondoni au Temeke kushindwa kuwa na mawasiliano mazuri pale wanapokwenda kuchonga barabara kwenye maeneo mbalimbali, kwani miundombinu mingi ya maji inaharibiwa kwa mtindo huo na hivyo kupelekea usumbufu mkubwa sana. Programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Mheshimiwa Spika, mpango huu ulibuniwa ili kuwekeza kwenye upatikanaji wa maji safi na salama na pia kurekebisha miundombinu ya maji. Programu hii ilianza rasmi mwaka 2007 ikiwa na ufadhili wa jumla ya dola za Kimarekani bilioni 1 kutoka Benki ya Dunia AfDB, serikali ya Jerumani, serikali ya Uholanzi na mchango wa serikali ya Tanzania. Ni ukweli kwamba programu hii ya maendeleo ya sekta ya maji ilikuwa na fedha nyingi kwa kulinganisha na fedha ambazo zilizowahi kutolewa katika sekta hii. Mheshimiwa Spika, chini ya sera ya D by D, uwekezaji wa miundo mbinu ya maji vijijini unatakiwa ufanyike na halmashauri za wilaya ya miji chini ya usimamizi wa TAMISEMI, na serikali kuu ilitakiwa kuangalia zaidi masuala ya kisheria, ya kisera, miongozo, kujengea uwezo watumishi na pia kuifanya tathmini ya miradi hiyo. Lakini hilo kwa miaka mingi suala la kujenga miundombinu ya maji imeshindikana hadi programu ya maendeleo ya sekta ya maji ilipoanza mwaka 2007. Hata hivyo, miradi mingi ya maji vijijini imeendelea kuratibiwa toka serikali kuu. Mheshimiwa Spika, mamlaka za maji mijini. Mheshimiwa Spika, hizi ni mamlaka za maji mijini ambazo zinadhibitiwa na mamlaka zenye mamlaka kamili kwa mujibu wa sheria ya EWURA. Lakini kwa mujibu wa taarifa inaonyesha kuwa kuna mwingiliano wa majukumu kati ya EWURA na Wizara ya Maji na Umwagiliaji, kwani baadhi ya majukumu kama yale ya ufuatiliaji na tathmini ambayo yanatakiwa kufanywa na mamlaka na udhibiti yanafanywa na wizara. Mheshimiwa Spika, hizi mamlaka ambazo zimeanzishwa nchini bado haziwezi kusimama zenyewe licha ya kuwepo kwa fursa kubwa ya kufanya hivyo, lakini bado zinategemea ruzuku kutoka serikali kuu au TAMISEMI kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Hii inasababisha mamlaka hizi zisiwe na akili ya kujitanua na kuweza kujitegemea zenyewe. Mheshimiwa Spika, kuna hoja ambayo imeendelea kuleta mtafaruku kati ya DAWASA na DAWASCO. Hizi zote ni taasisi za serikali na zinafanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam. DAWASA ikiwa ni taasisi inayomiliki miundombinu ya maji na DAWASCO ni kampuni inayokodisha miundombinu na kufanya biashara. Mheshimiwa Spika, bodi za wakurugenzi za taasisi hizi zinaruhusu mwenyekiti wa bodi na taasisi moja kuwa mjumbe katika bodi ya wakurugenzi kwa taasisi nyingine. Hili linapelekea vinara hawa wanapokuwa kwenye bodi zao kutoruhusu mawazo huru kutoka kwa wajumbe wa bodi husika kujadili masuala ya uendeshaji wa taasisi zao kwa mujibu wa mkataba husika. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inaona sasa ni muda mwafaka taasisi hizi mbili kuwa ni taasisi moja, kwa kuwa serikali ya CCM imeshindwa kuliona hili kuwa linaleta mgongano wa kimaslahi ambao umepelekea utoaji wa huduma usiokidhi viwango. Hivyo basi serikali ijayo ya UKAWA ikishapita, na inshallah itapita, na ikisha kupata ridhaa ya Watanzania, tutarekebisha muundo mzima wa taasisi hizi ili huduma ya kiwango kwa wananchi wa Dar es Salaam wapate kile kinachotakiwa kwa kulingana na uwekezaji uliofanyika, value for money service. Mheshimiwa Spika, mamlaka ya maji Mbeya, Mbeya Urban Water Supply, ni mfano mzuri wa matumizi mabaya ya fedha za umma, kwani kuna mambo machafu yanaendelea kama vile wateja kulipa ankara lakini fedha zinaingia mifukoni mwa watumishi, kampuni za watendaji kupata kandarasi lakini kazi hazifanyiki na kadhalika. Na serikali ya CCM inaelewa matatizo hayo, lakini hakuna hatua zozote ambazo zimekwisha kuchukuliwa. Je, na hili nalo hadi wananchi waandamane kupinga uwepo wa watendaji hao katika mamlaka hiyo?